Yaani wahalifu walitengeneza mfumo mbadala, yaani walikusanya mapato, kwa sababu ule mfumo huwezi kuingilia, kwa sababu kisha kata risiti lazima ionekane. Na tunakumbuka, ndio maana unaona kuna kesi nyingi sana za posi tuliwakamata halmashauri ya wilaya Mbeya vijijini, jiji, Mbarali kwenyewe, Kyela. Kwa hiyo wakikata kupitia kwenye mfumo lazima hela isomeke na lazima afanye rejesho. Kwa hiyo sasa baada ya kubaini kwamba huku wanabainika, kwa hiyo hawa wamekuja na mfumo kwa hiyo mfumo huu unatengenezwa ni kiprogram walichokitengeneza ndio hicho wanakata, walitumia kukata hizo risiti kwa nje ya mfumo, kwa maana kwamba halmashauri haiwezi kushtuka kupitia mfumo wa halmashauri haiwezi kushtuka. Kwa hiyo chochote tunaweza kukifanya ni kuzidisha udhibiti wa ukaguzi wa risiti, yani verification kule kwenye vituo vya ukaguzi pale mtu anaposafiri na mzigo, na ndipo wanaweza kugundua. Lakini ukisema kwenye mfumo huwezi kugundua. Kwa hiyo maana risiti inapokuja wanasema ukiscan unagundua hii haikuwa printed kwenye mfumo. Kwa hiyo ndio wanavyoweza kubaini, lakini hilo ndilo sasa. Sasa tumefikia hatua gani? Uchunguzi ulifanyika na tunamshukuru sana mkurugenzi, kwanza mkuu wa mkoa kwa kutoa ushirikiano, kuagiza kamati iundwe, tume maalum iliundwa, waliweza kuchunguza, na tumeshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Mbarali kwa aliweza kutoa milioni 60 za awali, uchunguzi wa awali ambao uliwezesha, na mpaka sasa kesi 4 zimeshafunguliwa. Kesi 3 zimefunguliwa halmashauri katika mahakama ya wilaya ya Mbarali, hizo zina value ndogo. Alafu na kesi moja ambayo ni economic iko katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya. Na labda tu niseme kesi iko uchunguzi wake uko katika hatua za mwisho, na kwa level yake haitasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi, itaenda mahakama kuu kwa sababu it is almost ni 1.3 billion.